Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insan ma lam ya'lam thumma salatu wassalam ala man bu'itha mualliman muyassiran. Amma ba'd. Ndugu Muislamu, karibu katika halaka ya nne ya halaka zetu za hadithi teule. Hadithi ya mwanzo, katika halaka ya mwanzo tuliangalizia sababu moja ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitaja ya kwamba ni sababu ya kuondoa ukabila na ubaguzi. Hadithi ya pili ambayo ilikuwa ndio halaka ya pili, tukaangazia mambo mawili ambayo hayazeeki kwenye moyo ya binadamu. Katika halaka ya tatu tumeangazia mambo tatu ambayo yakiwemo kwenye moyo wa binadamu, ama binadamu akiwa ni mwenye kuyafanya, nyoyo kama hile huwa ni yenye kutengea. Leo inshallah katika halaka ya nne, katika hadithi ya nne, tutaangalia mambo nne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kuyazingatia, na ni mambo kubwa, kwani yanahusiana na itikadi ya Muislamu. Mambo manne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza ya kwamba yakipatikana kwa mmoja wetu anakuwa ni munafik khalisan. Ndugu Muislamu, jambo la unafiki ni jambo la kutisha, na mbona lisiwe lenye kutisha? Na Allah subhanahu wa ta'ala anataja innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, ya kwamba watakuwa hao ndio wenye kuadhibiwa pakubwa sana motoni, kwani itakuwa ni daraja ya chini motoni. Mbona jambo hili la nifaq lisikutishe? Na hiyo ndio sifa ya waumini, kama anavyosema Hasan al-Basri ya kwamba muumini ni yule ambaye huogopa unafiki na munafiki ni yule ambaye huiamini, yani moyo wake huwa baridi, haina ya wasiwasi ya nifaq. Ndugu Muislamu, mbona usiogope unafiki kwenye nyoyo yako? Na masahaba, Ibn Abi Mulaika anataja, anasema nimekutana na zaidi ya 30 masahaba 30, kila mmoja anaogopea unafiki kwenye moyo wake. Hii hadithi imekutosha wewe kuogopea unafiki kwenye moyo wako, kwani ni khisal, ni vipengele ambapo Muislamu ni ngumu kuwa amesalimika katika hizi. Na uhatari wa vipengele hivi kama wanavyotaja maulama, ya kwamba ikiwa wewe utavilazimu, utaandamana nayo, hautakuwa ni mwenye kuacha, yatakupelekea mpaka kwenye unafiki unaokuondoa katika Uislamu. Unafiki uko aina mbili: unafiki ambao ukuondoi katika Uislamu wanaita nifaqul amali, na nifaq inayokuondoa katika Uislamu ambao ni nifaq al-ilmi, ambao ni mtu kuudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri. Na nifaq ambayo kuondoi katika Uislamu ni baadhi ya vitu ambayo Uislamu ni haramu mtu kuyafanya, lakini hayawi ni mwenye kuondoa katika Uislamu. Mtume katika hadithi ya Abdullah ibn Amr anatuambia arbaun, vitu vinne, man kunna fihi kana munafikan khalisan, akiwapatikana katika mmoja wenyu basi mtu huyu huwa ni munafik wa kikweli. Wa man kanat fihi khisla makhasla, mtu yote ambaye atapatikana kipengele katika hizi, minhunna kanat fihi, atakuwa ndani yake na kipengele cha unafik hata yadaaha, mpaka wewe mwenye kuiacha. Ndugu Muislamu, ni mambo magani? Ni mambo ambayo yamekithirika katika umma huu wa Kiislamu. Anasema ya kwanza, idha tumina khan, wakipewa amana huwa ni wenye kufanya khiana. Ndugu Muislamu, wewe ni umepewa amana, kama ukiwa ni mzazi umepewa amana chini yako ambao ni watoto. Kama ni mwalimu, wanafunzi ni amana. Kama wewe ni binadamu umepewa amana ambayo ni mwili yako, ya kwamba alama za mu'min ni ya kwamba akipewa amana huwa ni wenye kuiangalia, na alama ya munafik idha tumina khan, akipewa amana huwa wenye kufanya khiana. Jambo la pili ni idha hadatha kadhab, akiwa atazungumza udanganya. Urongo, ndugu Muislamu, umekuwa ni kama maji, na hii ni khisla hatari na khisla ya unafiki ambao Muislamu wamewacha kuudanganya baina yao na wao, bali mzushia Mwenyezi Mungu urongo na umzushia Mtume alayhi salatu wasalam urongo, na pia wewe kunukuu maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyasema huhesabiwa ni katika moja katika warongo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili ni la hatari. Hili ni la pili. Jambo la tatu, idha ahada ghadar, na anapofanya ahadi, anapotoa ahadi Huwa ni mwenye kuvunja ahadi kama ile. Ndugu Muislamu, kushikamana na ahadi ni sifa ya waumini na kuvunja ni sifa ya munafiqin. Na Muislamu anafaa hawe yani yataharra, anajikaza kuwa ni wenye kutekeleza ahadi alizoziweka hata kama yana uzito. Na sifa ya nne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja na anatuamrisha tutajiweka mbali nazo, wa idha khasama fajar, na mtu anapokosana huwa ni wenye kufanya fujur katika husuma. Ndugu Muislamu, hii ndio hatari hasatan katika hizi asri zetu za social media, ya kwamba ikiwa mtu mmekosana, huogopa wewe kuudhirisha kukosana kwake, kwa sababu unajua kuna ma screenshot ako nazo zako, uko na audio zako nazo, na ikiwa mtakosana, idha khasama fajar, atazisambaza, atafanya kadha, mpaka ile wema ambao mlifanyiana wakati fulani huwa ni yenye kusaulika. Sifa ya munafiqun ni ya kwamba wanapokosana huwa ni wenye kufanya fujur. Haya mambo manne, ndugu Muislamu, ikiwa utadumu nayo na hutakuwa ni mwenye kuyaacha, wanasema maulama, yajurruk, yatajurruk, itakubeba na itakuvuta mpaka katika unafiki. Ndugu Muislamu, mambo manne katika hadithi hii ya nne, kwenye halaka ya nne ndo tumeyasoma, mpaka katika halaka ijayo ambayo tutaangazia mambo tano katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kuyazingatia. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.